Na muulizaji anauliza kunako fikra au mtazamo wa baadhi ya watu kuona kwamba manhaj salafi ni manhaji ya watu fulani, kikundi cha watu fulani ambacho kikundi hicho kinapata msaada ima sehemu fulani au sehemu nyingine. Je, sisi kama wanafunzi mnatunasihi vipi kunako msimamo huu au kunako haya yanayosemwa? Jambo la mwanzo, kwa manhaj salafi si manhaji ya kikundi fulani, jambo la mwanzo. Na manhaj salafi si manhaji ya sehemu fulani, bal manhaj salafi ni manhaji ambayo alikuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake na wale wema waliokuja baada yao. Kwa sababu tunasema salaf, salaf ni mtu gani? Ni kila aliyekutangulia kilugha, ni kila aliyekutangulia katika watu wema na watu waovu, na kisheria ni mwenendo aliokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Allah anasema wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum, kwamba wale wa mwanzo katika masahaba ambao ni muhajirin na ansar na wale waliokuja baada yao kwa sharti moja, wakifuata mwenendo waliokuwa nao masahaba au mwenendo wa mtume pamoja na masahaba na wale waliokuja baada yao, hao ndio masalafi. Kwa tunaposema mimi ni salaf, haikusudii kama wewe ni salaf kama sahaba, la. Ndio maana sema watu wengi wao huwa wanaikata au wanakata hili jina. Asili yake mimi ni salafiyu, mimi ni salafi, kwamba lazima unapokuwa unatamka uweke ya unisba mwisho wa neno hili, kama mimi najinasibisha na watu wema, ninajinasibisha na watu wema. Na mmoja katika wanachuoni anasema tashabbahu bilkirami wa in lam takun mithlahum, kama jifananishe na watu wema hata kama utakuwa si kama mfano wao. Umeelewana? Hata kama utakuwa si kama wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahun, kwa sababu kujifananisha na watu wema kuna kufaulu. Kujifananisha na watu wema kuna kufaulu. Kwa hiyo manhaji salaf ni manhaji ambayo alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama kuna nchi ambayo inajinasibisha na manhaji hiyo, basi mtu akinasibishiwa katika nchi hiyo kwa ukweli, umeelewana? Kwa ukweli, kama kweli nchi hiyo inanasibishiwa hiyo manhaji, basi ni fahari kwake yeye, umeelewana? Basi ni fahari kwake yeye, na kama ni uongo basi itakuwa ni uongo. Kwa hiyo ukisema kama manhaji salaf inadhaminiwa na Wasaudi au Wamarekani, ikiwa kama ni kweli Wasaudia ndio wana idhamini hiyo manhaji na wao wanajinasibisha na wanatekeleza kama namna Muhammad alivyokuwa na kufuata sheria ya Uislamu, kama ni kweli, umeelewana? Na ukitikadi hivyo basi itakuwa ni fahari. Lakini kama ni uongo, maana Marekani wanaidhamini manhaji salafi na wao hawako hivyo, basi ni uongo, umeelewana? Kwa sababu hauwezi kuzuia mtu cha kusema. Kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walimwambia kama ni mwendo wazimu, walimwambia kwamba ni mtunga mashairi, na alikuwa kinyume na yale ambayo watu walikuwa wakiyadai. Kwa maana salaf ni mwenendo alikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala si kikundi fulani kama kikundi hiki tu ndio masalafi. Hapana, ukiwa wewe unafuata mwenendo ambao Mtume Muhammad alikuwa nao utakuwa ni salaf, umeelewana? Lakini kwa sharti lazima usome, kwa sharti lazima usome. Ndio maana Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala na maneno anasema kwamba si kila mmoja ambaye atakayeeleza kama mimi ni salaf atakuwa salaf. Laysa kullu man da'a salafiyya yakunu salafiyya faqad da'aha qaumun juhal la ya'rifuna madhhab as-salaf, kwamba si kila mmoja ambaye atakayedai mimi ni salaf atakuwa ni salaf. Hapana. Kwa sababu gani? Wanaweza wakadai watu wajinga ambao hawajui manhaj salafi. Kwa ili utambue mwenendo alikuwa na mtume ni lazima usome. Kwa kusoma utatambua kwamba kweli huu ndio mwenendo alikuwa nao nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na mimi najinasibisha kwa yale ambayo alikuwa na mtume na masahaba na wale wema waliotangulia. Nadhani nimekujibu kwamba nadhani swali limesikika. Katika suala zima la ibada, suala zima la ibada, kama nilivyoelezea mwanzo kwamba masala ya ibada asili yake ibada ni haramu. Haithibitiki ibada isipokuwa kwa nini? Kwa dalili katika kitabu na sunna. Ikiwa haipo dalili, basi ibada hiyo haifai kufanywa. Na je, kuna wanachuoni wametofautiana kunako usahihi wa ibada Au wanawachuoni wametofautiana kunako kaifia ya ibada, sababu kuna vitu viwili. Unaona? Kuna kitu kusihi na kuna kitu namna ya kufanya hiyo ibada. Na wanawachuoni katika kutofautiana kwao, ikhtilafu ziko aina mbili. Kuna ikhtilafu tanawwu, unaona, ikhtilafu ya namna ya ufanywaji wa jambo fulani, na kuna ikhtilafu tadad, kama ikhtilafu ambao imekuja kukosoa moja kwa moja. Tunaelewana? Kwa hiyo ikhtilafu ya kwanza na namna ya ufanyaji, huenda katika mmoja katika wanachuoni alipokea kaifia. Mfano, ulama watofautiana kunako namna ya kufunga mikono kutokamana na hadithi zilivyokuja. Kama kuna ambao wanapokelewa hadithi kama Muhammad alayhi salatu wasalam alifunga mikono wapi? Kifuani. Na wengine akasema hapana, Mtume Muhammad alayhi salam alifunga mikono yake baina surra, kwamba ni baina ya kitofu na tumbo katikati hapa, yani chini ya kifua. Na wengine kwa hawa wa kwanza hawa waona kwamba usahihi, lakini katika ikhtilafu za wanachuoni zimekuja sehemu gani? Hii hadithi ya kwanza ambayo imekuja kuelezea kuna kufunga mikono juu ya kifua ni hadithi ambayo ndani yake kuna dosari. Umeelewana? Katika wapokezi wake wa hadithi kuna mmoja ana dosari, lakini vile vile hizi hadithi za pili zimekuja na zenyewe katika usahihi wake moja kwa moja zina dosari ndani yake. Kwa hiyo yule ambaye atakiona kwamba hapana, kwa mtiririko wa upokezi wa hadithi hii mimi ninaona kwamba hadithi ndio nini, ndio sahihi, na wale ambao wanaona kwamba hapana, bali kufunga asili ni kufunga chini ya kifua, umeelewana, baina ya tumbo na kitofu, basi hawa watafuata hadithi hizi. Lakini ukiangalia wote hawa wapo katika mtiririko wa asili, kuna kufanyaje, kuna kuthibitia swala zima la kufunga mikono, lakini wakatofautiana kunako nini, kunako kaifia, mikono yafungwa wapi. Tumeelewana hapo? Umeelewa tofauti zilivyo, kwamba wote wamekubaliana ya kwamba mikono inafungwa, lakini inafungwa sehemu gani? Kwa sababu hakuna mwanachuoni ambao hata wale ambao wanasema kwamba kuna dalili kama al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala imethibitika kwamba alikuwa akiacha mikono, ni nisba ambayo ni dhaifu. Unaona? Ni nisba ambayo kanasibisha Imam Malik kama ambao ni nisba ambayo hawana dalili nayo, bali Imam Malik rahimahullahu ta'ala yupo kinyume na wale ambao wanaodai kama yeye anathibitisha kuna swala zima la kuacha mikono. Kwa wanachuoni wote wakubaliana kama Mtume Muhammad alikuwa akifunga mikono. Je, alikuwa akifunga sehemu gani? Kifuani? Alikuwa akifunga kitofuni au baina ya kitofu na tumbo? Kwa hiyo hizi khilafu ni khilafu ambazo zinazingatiwa. Kwa sababu gani? Zote zimekuja katika kuthibitisha asili, lakini wakatofautiana kunako nini? Kaifia. Lakini kuna khilafu zingine ambazo hazizingatiwi. Laysa kullu khilafu mu'tabar, kwa si kila khilafu ambayo inazingatiwa. Khilafu ambayo haizingatiwi ni khilafu itakayokuja kinyume na dalili. Kwa kila khilafu ambayo itakayokuja kinyume na dalili, basi khilafu hiyo haitozingatiwa hata kama ataisema mmoja katika wanachuoni. Kwa wewe cha msingi angalia dalili inakuelekeza vipi. Je, mwanachuoni huyu dalili ambayo aliyoiegemea ni dalili ambayo ni sahihi au dalili ambayo ni dhaifu? Na hao ambao wanaokataa au wanathibitisha dalili zao ni sahihi, basi lazima upite kutokamana na dalili iliyokuja sahihi. Sababu katika dalili kuna wanachuoni wengine ambao ziliwafikia dalili, umeelewana? Ziliwafikia dalili, lakini namna ya ufikiaji wa dalili zile walikuwa bado sunna haija kusanywa kama namna ilivyokuja kwa baadhi ya wanachuoni. Mfano Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala au Abu Hanifa na wengineo katika wanachuoni wa mwanzo, hasa Abu Hanifa. Wanachuoni wengi wanampatia udhuru. Sababu gani? Kwa sababu zama zake hadithi nyingi zilikuwa bado hazijakusanywa. Kwa yeye upo udhuru katika sampuli kama hii. Kwa hiyo ikiwepo dalili ambayo ni sahihi zaidi, basi uacha dalili ambayo ni dhaifu na utafata kauli ambayo dalili yake ni sahihi.
Kwa sababu kila khilafu baina ya wanachuoni huzingatiwa. Kuna khilafu zingine zinakuwa hazingatiwi, hasa hasa itakapokuwa khilafu hiyo imekuja kinyume na namna dalili ya wazi inavyoelezea. Na jambo hili halifanyi kila mmoja, bali analifanya au anakataa au na kuthibitisha usahihi wake ni mtu ambaye amesoma na kutambua kauli zinakusanya vipi na kufanya tarjih baina al-aqwal na kutoa kauli moja ambayo ni sahihi na itakayotakiwa kufanywa kazi. Na
Anauliza, je, wanazuoni hawakosei? Na ikiwa akikosea hukumu yake ni ipi?
kwamba anauliza swali ya wanazuoni hawakosei, na ikiwa atakosea mwanazuoni hukumu yake ni ipi? Mwanazuoni anakosea. Unaona? Mwanazuoni anakosea. Ndio Muhammad alayhi salatu wassalam akabainisha kwamba alqudatu thalatha, kwamba makadhi wapo sampuli tatu. Kadhi anayefahamu haki na akahukumu kunako haki, umeelewana, basi mtu huyu ataingia katika pepo. Na kadhi mjinga ambaye anahukumu watu kwa ujinga, mtu huyu ataingia motoni. Na mtu wa tatu ni kadhi ambaye anayefahamu haki kisha akahukumu kinyume na haki anayoifahamu, mtu huyu ataingia wapi? Ataingia motoni. Kwa katika makosa ya wanawachuoni yapo vile katika sampuli mbili. Kuna mwanachuoni ambaye amekosea pasina kukusudia, anatambua haki lakini namna ya kuitoa ile haki au namna ya kuzikusanya zile dalili akajikuta ametoa hukumu kinyume. Mtu huyu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala atahesabiwa kwamba amepata jema moja, atapata jema moja. Lakini yule ambaye atakayejitahidi akakusanya dalili na akatoa hukumu na akapatia, ana mema mawili, ujira wa kupatia na ujira wa kujitahidi. Kwa mwanachuoni anakosea, lakini katika makosa kuna makosa ya kukusudia, na mtu huyu ni mtu mbaya sana mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ameficha haki, na kitmanu haki na kuficha haki ni jambo la haram mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah, kama wale ambao wanaficha haki na kuficha ubainifu baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha ubainifu, basi hao ndio watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani, wayal'anuhumul la'inun, bali na walanaaniwa na kila chenye kulaani. Kwa mwanachuoni ambaye anayejua haki na akaficha haki, basi mtu huyo Allah anamlaani, ardhi inamlaani, mbingu inamlaani, na kila kiumbe ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiumba basi kinamlaani. Umeelewana? Naam.
Anauliza muulizaji swali kwa upande wa ukweli katika Uislamu. Je, mfano Muislamu akasema uongo kwa lengo la kupatanisha watu waliogombana, atakuwa ni mtu aliyepata madhambi? Mfano wanandoa.
Naam. Katika sheria nadhani mzungumzaji hakutaka kufafanua kwamba kuna baadhi ya mawaqifu ambazo inafaa kusema uongo kwa maslahi. Katika sehemu mojawapo ni vitani, ni kufanya hila kwa ajili ya maslahi fulani inafaa. Na sehemu ya pili ni kupatanisha baina ya wanandoa. Mfano, amekuja mtu na mke wake, ukasikiliza kesi yao, kisha baada hapo ukasema, ukagundua kabisa kwamba ili kosa la mwanaume, lakini ukaangalia maslahi, nikisema kama ili kosa la mwanaume moja kwa moja nitakuwa nimeharibu, na darul mafasid muqaddamun ala jalbi masalih, kwamba kutanguliza kuzuia madhara ni aula zaidi kunako kukadimisha faida. Na utakapoona katika jambo kama madhara ni makubwa zaidi hapa, nikisema nitangulize faida, basi madhara haya yatakuwa ni makubwa zaidi, basi angalia namna gani ya kufanya ili uweze kuzuia hii njia. Kwa hiyo baada ya kuna mwanamke au mwanamume ndo mwenye makosa zaidi, unaweza kumwambia mwanamke kwamba lakini mimi juzi mume wako alinifuata akaniambia kwamba katika wanawake anawapenda ni wewe, anakupenda sana mume wako, lakini ni uongo. Lakini uongo huu ni uongo ambao sheria inajuzisha. Tumeelewana? Yaani sehemu hii Au hii hila ambayo wanafanya hapa ni hila ambayo inajuzu. Kwa baada ya kumwambia mwanamke katika nafsi yake, kumbe ni kweli mume wangu ananipenda, afanya kadha kadha kadha, mwisho wa siku mwanamke atafunika yale ambayo mume wake akamfanyia, na ikawa ni sababu ya kuishi maisha yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda kwa nasaha yako uliyoifanya au kwa kusulisha kwako ikawa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwabariki katika ndoa yao, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akakulipa ile kwa bora. Kwa sehemu hiyo sheria inajuzisha. Unaona? Sheria inajuzisha. Naam. Kama tofauti baina ya shirki ndogo na shirki kubwa. Shirki kubwa ni ile ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Shirki kubwa ni ile ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Utaifahamu vipi? Kila shirki ambayo iliyokuja kwa waid, kwamba kwa adhabu ya moto au laana au kulaaniwa na Allah au ghadhabu, kwamba Allah anamchukia mtu huyu, basi jambo hilo ni dhambi kubwa, na kama ni katika ushirikina basi ni ushirikina mkubwa. Na shirki ndogo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaipima ni kama vile riaa, ni kama vile riaa. Lakini tambua ya kwamba kila kidogo kikizidi huwa nini? Huwa kikubwa. Kila kidogo kikizidi huwa kikubwa. Maji siku zote yanapokuwa yanatonya yatatonya, lakini mwisho wa siku yakikaa mwezi mzima, hata kama ni ndoo, maji yale yatajaa. Kwa inawezekana ukafanya shiriki ndogo kwa udogo wake ukaenda mwisho wa siku ufanyaje? Ukafikia daraja kwa shiriki kubwa. Kwa wanachuoni wengi hupima shiriki ndogo kama vile riaa, kujionyesha mbele za watu, au sum'a, au kutaka kusikika. Hii ni shiriki ndogo, lakini huu udogo huu inawezekana ikafikia wakati kwa kupelekea mpaka ikafikia katika shiriki kubwa. Kwa tofauti wake upo hivyo. Shiriki ndogo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamuahidi mtu ambaye anayefanya shiriki ndogo hatoki katika Uislamu moja kwa moja, hatoki katika Uislamu moja kwa moja, lakini ni dhambi, lakini ni dhambi. Lakini shiriki kubwa mtu anatoka katika Uislamu bilkulliya. Nasallallahu salama wal afia. Naam, nasallallahu salama wal afia, kwamba tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na atutakabalie matendo yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kikao hichi kiwe ni kikao bora na kitunufaishe katika dunia yetu na akhera yetu, na vile tumtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila mambo yetu ambayo tunayafanya, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kufanya wepesi au ndiyo mwenye kuwafanyia wepesi waja wake, na ndiyo mwenye kuwahifadhi waja wake na matatizo na mabalaa. Yote hayo yapo chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naktafi bihadha alqadr. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.